Karibu sana Sholo Mwamba, uwasalimie Watanzania na utuambie umetuandalia nini kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi hii kujumuika kwenye wiki ya wananchi na kushirikiana na benki yetu ya CRDB benki. Kwetu sisi watu wa Singeli ambao tunafanya muziki huu wa Uswahilini, kwetu tunajisikia faraja kwa sababu tunapata hizi fursa, tunaweza kutambulika na kuweza kuonesha kipaji chetu. Kwa hiyo tuna enjoy sana. Kwa hiyo niseme kwangu kwa wananchi, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kwenye wiki ya wananchi, na kama alivyosema Bwana Ally Kamwe kwamba kuna wasanii wanafanya Singeli na kuna wasanii wa kimataifa. Mimi kazi yangu kuiwakilisha taifa, na sasa hivi nipo kuiwakilisha wananchi Yanga Afrika. Kwa maana hiyo siku ya wananchi ni burudani tu ya, na hii siku ya wananchi kwangu mimi niipeleke moja kwa moja kwa baba yangu ambaye mwaka jana, sasa hivi tunatimiza mwaka wa pili tumemzika. Mimi baba yangu alikuwa ni Yanga Afrika dam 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 dam, na sasa hivi amefariki. Kwa maana hiyo kupata haya mataji na kuendelea kufanya vizuri kwangu, niseme naipeleka moja kwa moja huko alipokuwepo. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa tabasamu kwamba Yanga huku wanafanya vitu ambavyo alikuwa anavipenda siku zote. Na kwa hiyo na mimi niwaambie tu wananchi kwamba hiyo siku nimeweza kuona show tofauti tofauti zinafanyika pale na kila mtu anajua show yangu. Kwa maana hiyo atakayekuwepo msanii ambaye siku hiyo yupo kwenye grupu hili la wasanii ajipange, bila hivyo sisi wenyewe tutatiana adabu pale. Yani tunataka kila mtu afanye show kwamba leo ni siku ya wananchi, kila mtu atumbuize kwa furaha na kwa vibe kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimejipanga na niseme kabisa, weka mauna geto mwanangu, onyesha funguo, basi wekimbia wekimbia mbio mbio, mwanangu umemwona chula kitenesi ndani ya dera, ananesa nesa ni mwepesi ndani ya dera, kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. Alo we.
Ngoja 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 ngoja. Hiyo alo we nini hiyo?
Alafu sasa hivi naona tu hata watu wa Bongo Flava wanasikia halo, mwingine wanashindwa kumalizia halo tena. Hiyo ni kama saini tu ambayo kama mwanzo tulianza weka balia oi baba. Kwa hiyo kila siku tunavyozidi kwenda tunafanya vitu vingine tofauti tofauti ili watu wasizidi kutusahau kwenye game.
Makofi mengi kwa Sholo Mwamba bwana. Asante sana Sholo Mwamba. Sholo Mwamba amesema itakuwa mara yake ya kwanza kabisa kupanda kwenye jukwaa la wiki ya wananchi kutoa burudani, na amededicate siku hiyo maalum kwa baba yake mzazi ambaye alikuwa shabiki mkubwa wa Young Africans ambaye sasa ametangulia mbele za haki. Pole sana Sholo Mwamba, na tunaamini wananchi tutakwenda kupata burudani ya kimataifa kutoka kwako. Na nikwambie Sholo, wakati tunatafuta wasanii kwenye upande huu wa Singeli, tulikuwa na karatasi moja ndefu kwelikweli, na tukasema safari hii sasa nyie msibishane mitandaoni, tukutane kwenye jukwaa kubwa, muende mkawaonyeshe Watanzania ubora wenu. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na mashabiki wa Young Africans, tunayo orodha ndefu ya wasanii wa Singeli ambao wataperform pale, akiwemo Dulla Makabila, akiwemo mtoto anaitwa nani, Mchina Mweusi, unamfahamu Mchina Mweusi? Alafu kuna msanii mmoja anaitwa Kidocho MC. Jana nilikuwa naye Kidocho MC, nikamwambia Sholo Mwamba yupo, akasema ehe, nilikuwa namtafuta. Hivyo hivyo akasema nilikuwa namtafuta bro, kwa sababu hii itakuwa kazi yangu hii. Akasema sawa. Kwa hiyo bwana Sholo, wakati umeongea hapo wenzako wamekusikiliza. Umesema unakwenda kuwaburuza, wamekusikia. Uzuri jambo liko live. Kwa hiyo bwana Dulla, Mchina na wenzako jiandaeni kuburuzwa kama mtakuwa mjajipanga kwenye wiki ya wananchi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.